Za leo mashinani, hebu tufahamishe, je, kinara wa chama cha ODM Raila Odinga anatarajiwa saa ngapi kuingia pale Meru?
Na Wambua, kama tu ulivyotaja ni kwamba kinara wa ODM Raila Odinga anazidi kukwea mlima, na ukitizama ni kwamba amekuwa akikita kambi hapa katika maeneo tofauti tofauti ya mlimani. Na siku ya Jumaa unakumbuka alikwenda katika kaunti ya Uasin Gishu ambayo pengine inadhaniwa kuwa pengine ngoma ya naibu wa rais William Ruto, na siku ya Jumamosi kamwona akikita kambi katika eneo ama kaunti ya Isiolo, na hivyo akapumzika hapo jana, na hivi leo siku ya Jumatatu yupo hapa katika eneo la Mlima Kenya Mashariki akikita kambi hapa katika kaunti ya Meru ambako atakuwa hapa kwa siku mbili leo akizuru maeneo ya Maua, Lare, Kianjai ambako atakuwa akikutana na raia hapa, akijaribu tu pengine kutupa ndoano yake ili kuweza kuwanasa ili kwamba mwaka ujao aweze kusimama naye katika kinyang'anyiro cha urais. Kumbuka kwamba katika chaguzi za awali hajakuwa pengine akipata uungwaji mkono katika eneo hili, na hivyo ziara zake pengine zinapania tu kupata uungwaji mkono hapa. Lakini tuzungumze na wale ambao wameweza kufika hapa, ambaye ni mbunge wa Kasipul Bwana Charles Ong'ondo Were, atueleze tu pengine wanatarajia nini hapa katika ziara yao katika eneo la Meru. Pengine kiongozi, utueleze tu, umenieleza kwamba pengine lugha ya Kiswahili inakutatiza tu, pengine ukiongeza pia Kiingereza tutakuwa bado tunakuelewa tu. Tutarajie nini hapa siku ya leo?
Thank you. Thank you so much. We are quite appreciative for the visit of our leader within Meru County. As you are aware, Meru as a county is endowed with a lot of resources. Here in Maua, we are expecting our party leader, Honorable Raila Amolo Odinga, to address several issues. The top on agenda is the Miraa market, which we need to be addressed because that is the backbone of economy here. And I'm very happy under Social Protection Association, 6,000 to the poor will assist people so much, especially in Miraa area. You know, cat, you need peremende. You know, with the cat, you need njugu karanga. You know, with the cat, you need water. You know, with the cat, you need a soda. And also with the cat, once the market is expanded up to Europe, so it is one of the key things, if addressed, then it will be quite impressive for the locals.
Pengine nikikuuliza tu, unakumbuka spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi alisema kwamba msije tu hapa na kuegemea upande wa miraa peke yake, kuna mambo mengi ambayo yanastahili kushughulikiwa hapa katika eneo la Meru. Pengine tutarajie nini kutoka kwa
There is quite a number of issues. Meru as a county is rich in agriculture. We need to address issues of agriculture. We need to address all those issues of insecurity. We will also dwell on the local economy. Kwa mfano, if we do comparative analysis between wheelbarrow na 6,000, a wheelbarrow cost 1,500. Surely, what will a wheelbarrow do to the economy? But with the social protection 6,000 per poor person, it will increase the economy of the area. So if issues of security are addressed, the agricultural inputs are addressed, infrastructures are addressed, then it will be home and dry. And furthermore, above all, unity of the country. So those are the issues which I think will top the agenda. Yes.
Asante sana. Pengine pia tukizungumza na wengine hapa, pengine mnatarajia nini hapa katika ziara ya kinara wa ODM Raila Odinga hapa katika kaunti ya Meru?
Mimi kama kiongozi wa vijana katika chama cha Chungwa nataraji kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakapofika hapa, nimekuwa hapa kwa siku kadhaa, nimesikiza vijana ambao janga ambalo walitoa mapato yao ya miraa, hawana kazi na hawana lolote. Utapata kwamba vijana wengi hapa, mimi kama kijana ningetarajia kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anapokuja aweze kushughulikia swala moja la kafyu, kwamba kafyu pia iweze kuondolewa, vijana wengi ambao hawana kazi waweze kufanya kazi zao. Utapata kwamba jambo hili linaumiza vijana wengi. Utapata kwamba masaa kama hayo yaliondolewa, wakati umefika kwamba kafyu hiyo iweze kuondolewa na vijana wetu waweze kupata mapato yao. Jambo jingine ambalo natarajia kuona mheshimiwa wetu Raila Amolo Odinga analizungumzia anapochukua usukani ni kuhakikisha kwamba vijana wengi walioko hapa ambao wako katika mashule, ambao pia mimi nimeona wengine wako katika sekondari, wengine wako katika vyuo vikuu, jambo la karo ambalo linasumbua wazazi wao ambao kwa sasa hawana mapato, jambo kama hilo pia liweze kuzungumziwa kwamba Anapokuja vijana ambao katika vyuo vikuu na walio katika sekondari, karo hizo ziweze kuteremshwa atakapochukua usukani, ndiposa wazazi wa wanafunzi na hawa vijana waweze kuwakimu kimaisha.
Shukran kabisa. Pengine pia tukipata mwingine tu hapa ambaye pengine yuko tayari, ukizungumza tu pengine kwa kifupi tu, unataraji kwamba pengine ziara ya Raila Odinga hapa atakapokuwa akikuja hapa kuweza pengine kuwaomba mtembee naye katika safari ya kwenda Ikulu mwaka ujao, unataraji kwamba atakuwa anawapa pengine ahadi kama zipi?
Asante sana. Kwa majina ni Martin Smith, mimi ni mkazi wa hapa Maua. Niko na matarajio mengi sana kwa baba anapoingia hapo Maua, haya tufungulie miraa yetu. Sasa hivi tumeteseka sana, kama shule hatuna pesa ya kupeleka watoto wetu shule. Sauri ya miraa imefungwa Somalia, miraa imefungwa UK, miraa imefungwa Netherlands, na miraa yetu ndio ilikuwa tegemeo na kiinua mgongo kwetu sisi kwa upande wa Meru, ndio ilikuwa inasaidia kila jambo, ndio ilikuwa inaendeleza biashara zetu hapa Maua. Kwa hiyo naomba baba wakati akija hapa aweze kutamka jambo kuhusu miraa.
Naam, asante sana. Pengine tu wa mwisho tu tupate tu wa mwisho tu tueleze kwa kifupi sana, unataraji kwamba baba atakuwa anazungumzia mambo yapi kando na miraa?
Haya, kwa majina mimi naitwa Muriithi Gire, mimi ni mkazi wa hapa. Kwa kifupi, mimi natarajia baba ataongelelea kuhusu vijana, maana vijana tumeteseka muda mwingi. Tumeizi kuambiwa sisi ni vijana ndio serikali ya kesho, na sisi vijana wakati wale wakiingia watushughulikii, tumekuwa tukiteseka sana. Natumai hiyo pesa ambayo anatulipa 6,000 sisi itaweza kuinua vijana, maana tutaanza biashara kidogo kidogo mashinani na tutajenga uchumi pamoja. Na Rais nitarajia pia kwa serikali akienda kuunda vijana tutapewa nafasi ya kuongoza katika serikali. Asante sana.
Naam, shukran kabisa. Na naeleza tu kwamba yule ambaye ni mbunge wa hapa ambaye ni Maoka Maore ambaye ni mmoja wa wale ambao ni wenyeji wa Raila Odinga ameweza kufika tu hapa. Pengine mheshimiwa tu ukisongea hapa utueleze tu nyinyi kama wenyeji wa kinara wa ODM Raila Odinga, wewe pamoja na yule waziri wa kilimo Peter Munya, tumeona kwamba mmefanya maandalizi ya kina sana. Pengine tunataraji kwamba atakuwa anaongelea mambo yapi kando na miraa?
Kwanza kuna hii Azimio la Umoja. Imekuwa ujumbe ambao tunatarajia itachukua kipaumbele sababu ya huu mwito walianzisha na Rais Uhuru Kenyatta wa handshake mwaka wa 2018. Hiyo safari imesaidia kusimamisha serikali ambayo ilikuwa inasumbuliwa ndani ya Jubilee yenyewe. Kwa hivyo kwa hiyo miaka 4 hajawahi kukanyaga hapa. Sasa hii ndiyo mara ya kwanza. Sasa nataka kukuambia tu watu wako na furaha ya kumkaribisha na kumsikia na hata kumuona, waone vile ako na afya na yale ako nayo ya kumwambia. Yes.
Shukran kabisa. Tunajua umefika tu sasa, lakini unajua ni KTN Live, kwa hivyo pengine muda mchache baadaye pia tutakuwa bado naungana pamoja tu. Shukran sana. Naam, Wambua, ukitizama tu ni wale viongozi wa hapa na vijana wa hapa wakieleza pengine matarajio yao kuhusiana na ziara ya Raila Odinga, kinara wa ODM. Wanasema kwamba kitu ambacho pengine kinatakikana kupewa kipaumbele katika pengine urais wa yeyote yule ni soko la miraa, kilimo cha miraa. Wanasema uchumi wa eneo hili umeathirika kwa pakubwa, na hivyo wanasema kwamba